Ya shule ya msingi Katesh ambapo Mheshimiwa Rais hivi punde tu ametoka kukamilisha hotuba yake ambayo iliambatana na salamu za pole na viongozi mbalimbali waliweza kuzungumza. Mmoja kati ya waliozungumza ni Baba Askofu ambaye tunapenda kusikiliza kutoka kwake juu ya namna alivyopokea hotuba ya Mheshimiwa Rais katika uwanja hivi. Baba Askofu.
Tukio hili ni gumu, tukio ambalo halikutarajiwa, pamoja na kwamba mvua zilikuwa zinaendelea, lakini namna ambavyo tukio limekuja ni gumu, hasa kwa jinsi ambavyo limeleta maafa makubwa. Kwa hiyo kuwapa pole wale walioathirika, wananchi wetu wa maeneo haya, lakini wakati huo huo pia tunaishukuru serikali kwa sababu imeweka nguvu hapa, imeweka kambi hapa na imeendelea kuwasaidia wananchi kushirikiana na wadau mbalimbali. Lakini pia mimi niseme tu kwamba wengine wote ambao tupo, ambao tunaona maisha yanaendelea, tuwe karibu na wale ambao wameathirika, ambao baraka za Mwenyezi Mungu hasa kwa mipango ambayo inaendelea kwa ajili ya kuwasaidia hawa walioathirika, kwa maana ya kukosa ndugu zao ambao waliwategemea, kukosa labda makazi pamoja na mali zao ambazo walikuwa wanazitegemea kwa maisha na shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo leo tumepata faraja, na sisi wengine kama Watanzania pamoja na wadau mbalimbali tunaona ni vizuri kuunga juhudi hizi za serikali kusudi kuwasaidia wenzetu, lakini vile vile kwa pamoja kuendelea na maisha ya kawaida ambayo ni ya kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu tukiwa na utulivu. Mimi ni Anthony Lagwen, askofu wa Jimbo Katoliki la Mbulu. Asante sana.